Isaatu dhanni billah, subhanallah, kumdhania Mungu mabaya. Vipi kumdhania Mungu mabaya? Kwamba Mungu hatomlipa anayefanya mema kwa mema yake na hatomlipa anayefanya maovu kwa maovu yake. Hayo kumdhania Mungu mabaya. Haimaanishi kumdhania Mungu mabaya ni kama wewe mwanadamu ukimdhania mabaya sema ule ana tabia kadhaa kadhaa. Hii tu wewe kusema kwamba kweli anayefanya mema atalipwa mema. Ni kweli, ni man amila salihan. Angalia Mwenyezi Mungu asema anayefanya zuri ajifanyia mwenyewe. Kumsaidia maskini ni zuri si zuri? Usiseme umemsaidia, sema nimejisaidia. Mungu ama hakusema man amila salihan, anayefanya jema anayefanyia fali nafsi, anajifanyia mwenyewe. Hivi hapa ukitoka ukampa maskini pilau, sema siaba leo ngamemlisha mtu, umejilisha wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alimwatia nana Aisha mbuzi, akamwambia mgawanye. Akamgawanya, akabakisha mkono, akasema nimemtoa wote ila mkono. Alimpa nana Aisha mbuzi, akamwambia wagawanyie maskini. Nana Aisha akatoa kidogo, akabakisha mwingi sana. Sema itatufaa bwana sisi hapa hii nyumba ya Mtume kuingia mbuzi mpaka hayo. Manake kama mashehe, shekhe ukimwona mtu kwa nyama yeye kuna mtu ana shida. Sasa kumdhania Mwenyezi Mungu mabaya kwamba la, yani ni kweli man amila salihan fali nafsi wa man asaa. Na unapomkosea mtu, unapomtukana mtu. Sasa huyu Sayyidatina Aisha aliona mimi nimetoa mbuzi mzima ila guu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia umetoa guu ila mbuzi. Mbuzi mzima umembakisha. Mmembakisha vipi na mimi hapa maskini? Ukitoa ndio umejibakishia. Kwa sababu ukitoacho chenda kwa nani? Allah. Na ukimpa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukuwekea. Man alladhi yuqridu Allaha ma indakum wa ma inda Allahi. Khalas. Hii ndo Qur'ani inavyotufundisha. Kadhalika kumdhania Mungu mabaya, waqi tulonao. Jamani ni Waislamu, mbona Waislamu unyanyaswa hivi? Mbona Waislamu uteswa hivi? Ile mwenye dini kweli ya Mungu? Kweli dini yake hii? Subhanallah. Wako watu wafikiria namna hii. Siku ile tuliwahi kuzungumza tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali karibu ya Al-Kaaba, akaja mwenye kuja akamwekea sila, uchafu kwenye kitu. Na Mtume amesujudu akaekea. Mtume alipomaliza kuswali akaapiza tena, akataja majina, Mungu mwapize fulani, mwapize fulani, mwapize fulani. Akaketi nyaka 10, dua haijajibiwa, lakini baada kuna moja ikajibiwa. So wewe ataka yeo tu, Allahumma, Mungu waangamize Mayahudi. Taratibu, tulia. Lakini inna Allaha munjizun wa'da, inna Allaha munjizun wa'da, Mungu lazima atatekeleza waadi wake. Itakuja wakati. Kinyume, khuliqa al-insanu ajula, kana al-insanu akthara shay'in jadala. Binadamu, mbona vipi? Kuna mimi na wewe tu tujue ndiyo sababu ima kuifanya nasri ije haraka au nasri ichelewe. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu asemaje? Intansurullaha. Wajua sisi wana kumnusuru Mwenyezi Mungu ni kutoka tukaenda tukapambana jihadi, la, ni kusimama tukaipambana na sharia ya Mwenyezi Mungu. Tuhakikishe hakuna mtu ameteta na ndugu yake, hakuna mtu ameteta na mzazi wake, hakuna mtu yala haramu, hakuna mtu yasengenya, hakuna mtu yapokonya, hakuna mtu yala mali ya mayatima, hakuna mtu yala mali ya misikiti, hakuna mtu yala mali ya madrasa, hakuna mtu yala mali ya wakfu, hakuna mtu ala mali ya umma. Huku ndo kumnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunusuru sharia yake. Hapo Mungu atanusuru.